For the public consumption. Gentleman is here.
Siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Lil Nas X aliamua kutoa maelezo juu ya kile ambacho amekifanya kwenye kazi yake mpya J Christ iliyotoka Ijumaa ya Januari 12, single ambayo waumini wa Kikristo na mashabiki walionyesha kutokuvutiwa hasa kwa maudhui ambayo ni kama ameiga maandiko yanavyosema juu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa wanafunzi wake na hata wafuasi. Kazi ya kimuziki kuanzia cover, jinsi ambavyo anaonekana akiwa msalabani msanii huyu, video kuonekana akiwa anakunywa divai pamoja na mikate na maudhui mengine ambayo wengi hawakuvutiwa nao. Sasa baada ya kupondwa kwa asilimia kubwa sana hasa kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwenye kazi husika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, msanii huyu alijirekodi video hii ambayo anasema kuwa sio muhimu sana kwamba msamaha, lakini nataka kutolea maelezo kwa kile ambacho nilikifikiria, kile ambacho nimeweza kukipitia katika wiki za hivi karibuni. Najua wengi wenu wameweza kuchukizwa na hili ama la, lakini yote yote ni kutokana kwamba swala la dini ni swala ambalo ni sensitive sana kwa kila mmoja wetu, na sikufanya hili kwa ajili ya kufanya utani ama kudhihaki dini yoyote. Ndio maana haujasikia nikikutukana ama nikiwatukana watu ama nikiwatukana waumini wa dini ya Kikristo, haikuwa hivyo. Wengi wenu mmekuwa mkinichukulia katika upande huu tangu kazi yangu ya kimuziki ya Call Me By Your Name, video ambayo watu walinijudge na kuhisi kuwa ninadhihaki dini ya Kikristo, lakini hii imekuwa ni tofauti kwenye hili. Lil Nas X amejitetea kwa kusema kuwa nilidhani kuwa video ya kazi akimaanisha J Christ ingeenda kuamsha mood za watu, lakini sikuelewa uhalisia wa watu ambavyo wangechukulia na kutolea maelezo kile kipande cha video ambacho anaonesha akiwa anakunywa divai na mkate kama Yesu ambavyo alifanya kwa kusema kwamba ni damu yake na huu ni mwili wake. So yeye katika maelezo Lil Nas X anasema kwamba kumbuki vizuri relation hicho ambacho amekifanya na maandiko ambavyo anasema, lakini mwisho akamaliza kwa kusema kwa chochote kitu ambacho nimekifanya kama akikuwapendeza ninaombeni radhi kwa hili. Cha kushangaza zaidi, licha kwamba Lil Nas X amepondwa na asilimia kubwa watu mpaka kuamua kutolea maelezo na kuomba radhi, kuna moja ya kanisa ambalo huko nchini Marekani, Marjorie David Harris, wameweza kuisupport kazi ya kimuziki na kusema kwamba ni fantastic, yani kazi nzuri sana katika era ya muziki wa Lil Nas X. Tangu mwanzo ilielezwa kuwa video hii imekuwa shot huko Mexico na kuwa ni miongoni mwa kazi ambazo zitapatikana kwenye albamu yake itakayofuata inaitwa Industry Baby. Sikia hiki ambacho nakisema pale Lil Nas X, hapa ni SnS Management.
Hello, everybody. I wanted to not necessarily apologize, but I wanted to explain where my head at and where it's been for the last week. So first of all, when I did the artwork, I knew there would be some upset people or whatnot, simply because religion is a very sensitive topic for a lot of people. But I also didn't mean to mock. This wasn't like a to you people, the Christians, it was not that. It was literally me saying, oh, I'm back. I'm back like Jesus. That was the whole thing. I'm not the first person to dress up as Jesus. I'm not the first rapper. I'm not the first artist, and I won't be the last. And I know, given my history,
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.